Kwa asubuhi ya leo ninakushukuru kwa wema wako na upendo wako. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe Bwana. Jehova Mungu, umetulinda, umetuwezesha, umetupa nafasi ya kuishi na kuiona siku hii. Tuna sababu ya kushukuru, tuna sababu ya kutukuza kwa ajili ya wingi wa fadhili zako Bwana. Unatulinda, unatuheshimisha Jehova. Ni asante kwa upendo wako, asante kwa uaminifu wako. Pokea sifa Bwana. Ni asante kwa ajili ya mtazamaji Bwana, anapolisikia neno hii Bwana, likalete uisho, likaweza kuleta utakazo Bwana, likalete msamaha na uponyaji. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Pastor Patrick Nyongesa chini ya Reverend Kasungu. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi. Mwalike rafiki yako chini ya dakika 10 tunapoendelea na End Time Devotion. Tunaendelea kuzungumzia kwamba the harvest time is coming, so you need to prepare because everything will be harvested. The harvest is coming. So it is the end of the age. Tunajua kwamba wakati wa mavuno, vile tulipoachia kwamba inamaanisha kwamba mwisho wa majira wa msimu na pia msimu mwingine kuanza. Twende katika kitabu cha Mathayo, Matthew chapter 13 verse 40 to verse 41. The Bible says, as the weeds are pulled up and burned into the fire, so it will be at the end of the age. The sons of man will send out his angels. They will weed out of his kingdom everything that causes sin and all who do evil. So naona ya kwamba tulikuwa nasema ya kwamba tulikuwa nazungumzia vitu saba hapa, tukasema ya kwamba we have the good seed, then also we have the field, we have the sower, the field, the weeds, the enemy, and the harvest, and the harvesters. So now the word says that as the weeds are pulled up and burned into the fire, so it will be at the end of the age. The sons of man will send out his angels. They will weed out of his kingdom everything that causes sin and all who do evil. Sasa anasema ya kwamba siku ya mwisho itakapofika, wakati wa mavuno, yule ambaye he is the sower ni Bwana Yesu Kristo aliyekuja akayapanda maisha yake katika ulimwengu huu, na mbegu yake ilikuwa njema, na mbegu yake ilikuwa kwa ajili ya msamaha na ukombozi wa ulimwengu, na akapeana mwito ya kwamba yoyote, kabila yoyote, rangi yoyote atakayeamini katika jina lake ataokolewa na atakuwa na uzima wa milele. Na yeye atakayeamini jina la Bwana na kutembea katika imani, kwa maana hiyo jina ndio tumepewa uweza na mamlaka na hukumu katika hiyo jina. Sasa inasema ya kwamba he is the sower, ambaye alipanda mbegu njema, ambaye ni wana wa ufalme waliomwamini, na adui aliyepanda makuku pia ni adui, ni shetani, na vyote vilikuwa katika ulimwengu. Sasa anasema ya kwamba mwisho wa ulimwengu, mwisho wa dunia, wakati ambapo makuku itakuwa ikisanywa ikichomwa, na pia atatuma malaika wake wakaweze kusanya kila chochote kilichosababisha watu kutenda dhambi na kusanya uovu wote na pia kupeleka mahali pake katika ziwa la moto. Sasa neno linasema ya kwamba wakati ambapo makuku itakuwa iking'olewa ikichomwa, sasa hivyo ndivyo pia ataweza, hiyo ndio mwisho, na mwana wa Adamu pia atawatuma malaika wake ili wakaweze kusanya chochote katika ufalme wake kilichosababisha watu kutenda dhambi. Ewe mpendwa, ewe mzee, ewe mama, kijana ambaye unayekaa unasema maisha ni yako hayana mwisho. Maisha haya yana mwisho. Vile wewe mkulima ambaye huwa anapanda mahindi anajua msimu fulani ikifika ni wakati wa mavuno. Aliyepanda ngano, aliyepanda maharage, aliyepanda pocha anajua ya kwamba wakati ikifika kuna wakati wa mavuno. Haitaendelea kukaa shambani. Hatutaendelea kukaa katika ulimwengu huu, kwa maana ulimwengu huu ambao unasema ni wako ni ulimwengu ni wa mwenyewe. Anasema ya kwamba the land belongs, the earth belongs to the Lord, but we are just the tenants. Kulingana na neno lako katika Leviticus 22 verse 25 23.
Inasema ya kwamba 21:23 inasema ya kwamba sisi hapa duniani wapangaji tu. Sasa ikiwa mwenye dunia anasema ya kwamba itafika mwisho, wewe ambaye unayejiona ya kwamba you can live the life you want katika ulimwengu huu, live with a caution, ukijua ya kwamba there is a time of harvest is coming, ambapo kuna wakati wa kuvunwa. Na wewe uliye katika Kristo uliyeokoka, ishi maisha yanayempendeza Kristo, usiupendeze ulimwengu. Jua ya kwamba katika ulimwengu huu tuko na wana wa adui, tuko na makuku ambayo yalipandwa na shetani. Ni lengo yao kuharibu ile mbegu njema, kuiharibu ngano isikose kuzaa. Lakini jua ya kwamba na Mungu ameruhusu vyote vikae katika ulimwengu, kwa maana ulimwengu ni wake na vyote vijazavyo. Lakini kuna siku malaika wataamrishwa kufanya kazi yake, kusanya mbegu na kusanya makuku, na vyote vitapelekwa mahali pake. Sasa ninasema ya kwamba adui, mwisho wa dunia, wale wa kuvuna watatumwa. Wakati watakapotumwa, wewe utachukuliwa kama nani? Hiyo ndio swali kubwa ambayo unastahili kujiuliza. Utachukuliwa kama nani? Kwa maana hiyo siku ikifika ya mavuno, hautachukuliwa kama profesa wa chuo fulani, hautachukuliwa kama injinia, hautachukuliwa kama mchungaji. Utachukuliwa as individual, utachukuliwa either as the good seed or the weed. Asubuhi ya leo jiulize, hautachukuliwa kama waziri ama mbunge ama ulikuwa rais, utachukuliwa kama either mbegu njema ama utachukuliwa kama makuku. Ni wakati mzuri ya kufanyika kuwa mbegu njema ama kuishi maisha ya mbegu njema. Sote tuko katika ulimwengu na tumeruhusiwa wote tukae katika mahali pamoja, lakini jua ya kwamba, jielewe ya kwamba walio ndani ya Kristo wana matumaini, kwa maana wamelindwa na hiyo jina ambalo wameliamini, matumaini ambayo mahali ambapo wameweka. Sasa wewe na mimi una sababu ya kuishi maisha yanayopendeza. Jua ya kwamba kuna wakati wa kufunwa, kuna mwisho wa msimu na majira ambayo Bwana ameiweka. Kuna wakati wa mwisho, dunia hii itafika mwisho ambayo unayoiona hii. Biblia inasema itakunjwa kama karatasi, itakunjwa na mambo yote ambayo unayeona, mambo yatabadilishwa. Ningependa nikaweza kuomba na wewe asubuhi ya leo. Kabla wewe uko pale hujaokoka, unamhitaji Yesu. Ni wakati mzuri wa kutubu na kugeuka na kuishi maisha ya wokovu. Peana maisha yako kwa Kristo. Usiangalie ni rafiki wala jirani wala yule ambaye unayefanya kazi, kwa maana pia yeye siku ikifika ya mavuno atakunjwa tu, atachukuliwa kama eta, kama mbegu njema ama kama makuku. Sasa ni wakati mzuri wa kufanya uamuzi wako. Sema, Bwana Yesu, asubuhi ya leo mimi ni mwenye dhambi, ninatubu dhambi zangu, ninatubu uovu wangu. E Kristo, naomba ukanioshe kwa damu yako. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Ninatubu kila aina ya uovu wote na maasi yote ambayo nimeyatenda. Katika jina la Yesu Kristo nimeokoka na kuamini. Amen. Wacha nikaweze kuombea mtazamaji unapoanza siku yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo Bwana, ninaomba wema wako na fadhili zako juu ya watu wako wanapoianza siku hii Bwana. Fadhili zako na uaminifu wako Baba ukaweze kuwalinda katika siku hii Bwana, ukawatetee, ukawapiganie, ukaondoe kila aina mikosi na kila aina maovu katika siku yao e Bwana. Walio wagonjwa, walio dhaifu Bwana, natamka uponyaji katika miili zao. Kutana na hoja na mahitaji ya watu wako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Tena kesho kwa wakati kama huu tupatikane kwa Facebook Redeemed Gospel Church Miritini, YouTube, Twitter RGC Miritini. Maybe unataka maombi na ushauri, piga hiyo namba 0722 255 754. Shalom, see you tomorrow at the same time.